Kwa hiyo mume, nataka nitoke mara moja, naomba
Unaelekea wapi?
naenda tu hapo barabarani.
Basi usichelewe mama, kwa sababu najua wewe ndo nakutegemea katika swala zima la mapishi, mke wangu.
Usijali. Narudi sasa hivi sawa? Mume wangu, vipi mbona umelala nje? Hebu amka.
Sawa. Vipi? Nimekaa sana, nimekusubiria kwa muda mrefu, lakini umechelewa kurudi. Kwa nini umechelewa kurudi?
Ah, nilienda kumfuata sikumkuta, yaani siwezi alikuwa ameelekea wapi. Kwa hiyo kanizungusha kule, ndio maana nimechelewa. Tena ndani basi.
Sawa.
Hey. Osha vyombo. Osha vyombo. Halala. Hii. Mtoto wa kiume unaosha vyombo. Wewe. Halala. Ha?
Ehe, wewe.
Nini?
Yaani ya jirani unayafuatilia kwako imekushinda, si ndivyo?
Oh oh.
Wewe. Umemwita huyu?
Sijamwita mke wangu. E bwana kaka, nenda bwana, unaniharibia ndoa yangu bwana. Nenda tu bwana.
Naomba wewe. Vitang'aa. Sikia, wewe. Osha hivyo vyombo vizuri, vitakate ving'ae. Ukimalizika weka kwenye dishi, ingiza ndani.
Sawa.
Hodi.
Nani?
Mimi hapa Masatura.
Ah. Jirani huyo. Karibu sana kaka.
Kwema.
Kwema kabisa.
Shemeji yupo?
Ah, shemeji yako ameenda kuchukua mahitaji ya jikoni, kwa hiyo ameenda sokoni.
Ah, sawa. Ni vyema.
Ulikuwa na shida naye?
Huyo achana naye. Kuna shida nini? Nataka tuongee kidogo.
Ah, tupite ndani kwanza.
Hapa hapa tunaongea swala la kawaida.
Aha, sawa.
Swala simple. Unajua siku zote mchuzi wa mbwa unanyuka ukiwa wa moto bwana.
Ni kweli.
Maana ukipoa unaweza kusema oh, mara mbwa ana ladha, mbona harufu yake kali.
Mara mbwa aliwi, utaanza kujifikiria tena.
Umeona bwana. Sasa bwana, mimi bwana nimekaa nikafikiria nikaona huyu ni jirani yangu na jirani yangu mwema. Inatakiwa uwe na kitu ambacho kinakuzunguka jamii. Umeona bwana? Nimekaa nikafikiria, bwana huyu bwana mtaani kote wananisema labda mimi kwa sababu niko na jirani. Umeona bwana? Bwana sio vizuri. Umeona bwana? Nikasema hapana, ngoja nifike nimfikishie huyu bwana. Leo nimeshindwa kuvumilia nakwambia kabisa. Tabia anayokufanyia mke wako sio nzuri. Inaumiza mapangaji wenzako, inatuumiza wanaume ambao tuko marijali. Tukiwa tukifikiria, tukiangalia jambo linaloendelea, tunaumia. Tunaumia sana. Sasa kama kwa nini niumie mimi? Kwa nini?
Niumie mimi niko na bora nikwambie mke wako anachokifanya sio vizuri, anakunyanyasa kijinsia na maisha mengine ya dunia.
Kaka, hebu acha iko kitu. Zungumza kilichokuleta. Achana na Diana wangu, achana na mke wangu. Unazungumziaje?
Oh oh.
Unamzungumziaje mke wangu? Hebu zungumza kilichokuleta bwana.
Oh oh. Sasa mimi nakwambia kabisa mambo kama hapo, sasa unasema achana na habari za mke wangu. Wewe huyu mwanamke unatakiwa mfuke kama vipi huyu? Yaani wewe, yaani hata unaweza ukamwacha ukachukua mwanamke mwenye anaweza akaenda na wewe sawa.
Eh bwana, nakuheshimu sana unajua. Tena nakuheshimu zaidi ya unavyofikiria. Hivyo unajua nini kuhusu ndoa? Unajua mimi naishije na mke wangu?
Oh oh.
Au kwa sababu namsaidia hizi kazi ndogo ndogo ndo naona kama ananinyanyasa?
Alala.
Haya ni mapenzi yangu kwake na hajaniwekea limbwata wala hajanifanyia jambo lolote baya.
Alala.
Mimi nampenda mke wangu.
Alala.
Alafu unakuja from nowhere bila nidhamu, unasema tu achana na mke wako, oa mwingine. Wewe una mke?
Hi.
Umeoa lini wewe?
Ah.
Unajua tamu na chachu ya ndoa unaijua wewe? Mpaka unishauri mimi kuhusiana na ndoa ya mimi na mke wangu. Waswahili wanasema uondo wa ngoma uingie ucheze. Sasa mimi ninachokushauri, ili uwe mshauri mzuri sana na wewe oa, ili ujue utamu wa ndoa na uchungu wa ndoa na yaliyomo yamo katika ndoa, ili uwe mshauri mzuri. Haiwezekani unakuja tu kweti mke wako hafai. Maana yake nini? Bwana toka mambo kuzungumzia mimi na mke wangu siataki.
Ah.
Mnaanza kumzushia zushia kwa sababu mshajua ubwana oni, mnaanza kumzushia zushia.
Eh. Eh.
Basi kama wewe ni mshauri mzuri, nikushauri kitu na mimi pia. Tafuta saa, nenda angaza ili uwe mshauri na saa. Na kama mshauri mzuri hodari, kuna wasanii wanaachana hadi habari zao zinafika mtaani kwa watoto wadogo huko. Kuna huyu msanii nani, Diamond ameachana na Zari. Pia huyo huyo Diamond ameachana na Hamisa Mobetto. Huyo huyo Diamond ameachana na Tanasha Donna. Kakae naye umshauri asiachane na watu kama hao. Wewe unakuja unanishauri mimi kuhusiana mimi na ndoa yangu. Sasa huoni hata aibu rafiki yangu?
Ah, sawa bwana, Mungu naye ana makusudi. Wengine watembee, wengine wanaona. Unaweza kuta ni sababu.
Bwana ondoka bwana, nitakuja kupiga na gongo mimi sasa hivi hivi.
Basi bwana. Basi.
Tata umbea tu. Hawa wanaume sasa hivi wapoje? Wengine tunasikia tu kwa watu wakikaa wanaangalia Instagram sio, tunasikia tu sauti. Huyu nani yuko hivi? Mwanaume anakuwa na homoni za kike. Unaanza kuwasema sema watu. Oh, mtu fulani haolewi na mtu fulani. Mwanaume huyo ndio hawa hapa. Wakina Loko. Zungumzia tu mambo ya watu. Zungumzia kwako. Mimi huyo mke wangu unajua mimi nampenda.
Yangu ndo kama nilivyokuambia. Yaani kiukweli mimi nimechoka. Yaani maji yamefika hapa. Fikiria mwanaume haoni. Kila kitu nifanye mimi. Sasa hivi mpaka nimeshabadilika kuwa mwanaume na mimi nitafute pesa. Kuniridhisha yenyewe aniridhishi. Kwa hiyo mimi ndo nimekuwa mtafutaji, mhangaikaji, nimlishe mwanaume. Sasa nimeolewa. Mimi hapa nilipofikia nataka talaka yangu, niachike nifanye mambo yangu basi.
Shoga yangu. Hivi umepata na wazimu lakini watu wanaililia ndoa na hawaipati. Unanielewa shoga yangu? Watu wanavunja nazi njia panda kila usiku kucha, watu wanawanga. Kisa hiyo ndoa ambayo unaikataa wewe.
Naelewa, lakini ndoa zingine si matatizo. Yaani kama vile yaani hujui tutabu napata. Mimi ndo naishi na huyo mwanaume ndani. Najua misukosuko na taabu ninazokutana nazo.
Au ni majaribu ya Mwenyezi Mungu anakupima imani yako wewe jinsi ilivyo. Unanielewa vizuri? Hivyo kufundwa.
Makubwa na kwa haya tena sijafunga. Si nimekuita shoga yangu nishauri.
Kuna ushauri mwingine sio kama huo ndio ulioita. Nimeacha shughuli zangu kule nyumbani keke keke na niingize kwa shoga yangu.
Wewe unampendaga tu shemeji yako, hutaki kuachana naye. Una lolote?
Mwanaume kisa kipofu jamani. Mwanaume anakupenda. Kwani akitaka kumpeleka sehemu kukojoa mpeleke? Wapi mpeleke? Kila anachokitaka wewe mpeleke. Unashindwaje wewe?
Nahitaji mume.
Huyo mwenzio huyo kipofu, huyo unamuona kipofu. Wengine wanamtamani. Una habari hiyo?
We, nani amtaki mume wangu? Hey. We, mume wangu nani amtaki? Yaani hata siwezi kukubali.
Shoga yangu. Kumbe unampenda eh?
Haya, nimekuelewa. Wewe najua tu unamteteaje, unamtetea kwa sababu shemeji yako unamuelewa.
Sio useme umenielewa. Mimi simtetee shemeji yangu, mimi naona ni mstaarabu.
Shoga yangu nisikilize.
Ninachokushauri shoga yangu, usiachane na mume wako. Sawa shoga yangu?
Unatoka?
Naenda hapo.
Ah, mke wangu. Kwani utulii nyumbani? Kila siku wewe tu unatoka mke wangu. Ukiuliza kwa marafiki. Hao marafiki mimi siwaoni kuja hapa kwako. Maana yake nini sasa? Ina maana wewe ndo una umuhimu sana na hao marafiki. Wao hawana umuhimu na wewe. Mbona utulii na ndoa yako? Hatujawahi hata siku moja kukaa kudiscuss. Maana yake nini sasa mke wangu?
Jamani, si naenda tu hapo mara moja.
Mbona wanawake wenzio wako hivyo? Rukia Omari, Mama Lizi, mbona yuko hivyo? Anatulia kwake na familia yake, ametulia tuli. Okay, kwa Mama Lizi mbali. Jifunze basi hata kwa jirani yetu Mama Mega hapo. Anatulia na familia yake ndani, haendi popote. Anajali ndoa yake. Lakini wewe kila kukicha mke wangu ukiniaga mimi natoka naondoka. Ukiniita mke wangu mimi natoka naondoka. Maana yake nini mke wangu? Mbona utulie na ndoa yako? Sasa nasema hivi, kama mimi mme wako leo hakuna kutoka.
Jamani, si naenda tu hapo jirani.
Narudia tena, kama mimi mme wako leo hakuna kutoka. Rudi ndani.
Poa, narudi ndani. Na sipiki, utapika leo mwenyewe.
Kila siku wewe tu unatoka unatoka. Naondoka naondoka. Nini bwana? Kuna muda mimi nakumisi mke wangu. Tukae tu discuss tuyajenge. Au kwa sababu ya hii hali yangu ndio kila siku nataka utoke tena ukashangae. Maana tangia umeniambia unakuja, basi tena na mimi nikawa na wasiwasi kwamba usije ukawa ukapotea, maana pamebadilika sasa.
Mdogo wangu, yani nimekuja nimepotea potea, lakini ila bahati nzuri nimekutana na mama mmoja hivi nini nini kidogo ndio akanielekeza. Bahati nzuri anamjua sana huyu.
Huyu bila shaka ni Mama Mega huyu. Pembeni yake ana saluni hivi, ukiingia ndani hivi ni kubwa hivi, classic fulani. Huyo ni Mama Mega. Wifi yako ndio huwa anaendaga hapo mara kwa mara kujipamba. Karibu sana dada.
Nashukuru nimefika. Mnaendeleaje?
Hivyo hivyo dada bwana, hivyo hivyo. Unatumia kinywaji gani dada?
Nilihitaji ningepata soda, lakini mpaka wifi apate atachelewa. Naomba tu niletee maji.
Kama unahitaji soda sema.
Kama nikitaka soda sasa hivi utasumbua.
Haya, maji
Ya baridi au ya kawaida? Nipo tu ya kawaida.
Jua linawaka kweli kweli. Wajomba zangu wanasemaje kina Sia?
Wenyewe hawajambo, nakusalimia tu.
Inabidi walete bwana. Walete tuwaone.
Nitawaleta hivi. Karibu maji.
Dada. Tupo bwana.
Sawa mdogo wangu. Kitu kikubwa ambacho kimenileta hapa, nimekuja nimepata transfer kwenda Nairobi. Kwa hiyo nikasema sio vibaya ili nikaje nikaongea na wewe nikakuaga, tukaongea maneno mawili matatu, nikaondoka, ukanipa na wewe mdogo wangu baraka zako.
Unaondoka na familia yote?
Ya, tunaenda na familia nzima.
Jamani, mbona tutakukumbuka sasa, tutakuwa tunaonanaje mambo ya simu tena.
Mdogo wangu Nairobi na hapa karibu sana. Kwa hiyo mdogo wangu sina muda wa kuongea sana na wewe. Maana mambo mengi tumeshaongea mwanzo. Ila cha msingi naomba niende kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo nitakiwa nikafanye, kuna document fulani ambazo sijaweza kuziandaa kwa ajili ya safari. Asante. Kwa hiyo wifi yangu, ile kitu kingine wifi yangu naomba kumtunzie sana mdogo wangu.
Wewe unamjali sana, sema yeye tu mwenyewe.
Kweli
Anakuwa ndio haeleweki, sijui anisaliti.
kwa hali yake naiona yeye hawezi kufanya mambo ya ajabu.
Alafu mwambie dada akuelewe. Mimi nampenda sana bwana, ila anielewe tu.
Naomba uniambie ukweli.
Inabidi ukae naye chini.
Wewe usijali sawa. Mdogo wako yuko nyumbani sana.
Nashukuru kusikia hivyo, ila Mwenyezi Mungu akinijalia huko ninakoenda itabidi nije tumfanyie check up ili atoke huku aje Nairobi ili tuweze kumtibu, maana haya macho sio ya kawaida.
Utakuwa umenisaidia sana.
Basi mimi ninachoomba ni waache, kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo naenda kuandaa, kuna document fulani za kazini inabidi nikaziandae kwa ajili ya safari.
Basi sawa dada, mimi sikutoi bwana.
Weka tu mdogo wangu, usijali.
Japokuwa umekuja haraka haraka na hapo ukizingatia mifugo imeisha kuku, Ningekuchinjia hata kakuku kidogo.
Okay, usijali. Sasa hapa wifi yangu, nilikuwa na hivi viatu nafikiri vitakufaa.
Be. Jamani. Asante.
Sijui vitakutosha maana hata namba yako nilikuwa sijui.
Usijali. Mimi sina ndugu yako tumepishana mguu kidogo.
Haya bwana. Haya, mbaki salama.
Asante.
Haya.
Vipi mimi hamna hata kaela?
Kaela.
Nitakutoka.
Nakutania tu dadangu bana, sijali.
Usijali, nitakurushia kwenye simu.
Aha. Basi sawa dada, haina tabu.
Hata nisipokuongea kwenye simu, nitakuingizia kwenye akaunti yako.
Ah, sawa dadangu.
Kwa hiyo ifu nimekutoa maji yenyewe hata hujanywa
Ndio nimekuja.
Ah,
bana.
Yanatosha, nilikuwa napiga tu fundo moja at least nipate jinsi ya kuongea na ndugu wangu.
usifike mbali. Nibusu bwana.
Dada. Dada. Samahani eh. Ile samahani. Nimekuona pale umeingia kwa Kasambala hivi. Nikakuangalia, nikauchuna. Sasa nikaona kwa nini nisikufuate nikuulize wewe Kasambala ni nani yako?
Sambala mdogo wangu.
Iye! Hii jamani. Hii bwana kama usema kakako angekuwa mdogo wako. Jamani yule mtoto ananyanyaswa, yule kijana yule jamani ananyanyaswa na yule mwanamke wake. Meye mke wake ni malaya. Mke wake ni malaya dada. Ni malaya. Ni malaya huyo. Anamnyanyasa. Ukuta na wanaume huyu, mara mwanaume huyu, mwana mwanaume yule. Hii jamani. Bora kama ni dada yake. Ah, si bora nimekuambia, bora nikwambia ukweli, yule ni malaya. Ah, ni hayo tu.
Kia wewe. Kumbe na wanaume ombea wapo. Muone kwanza hata haya hana. Midevu imemjaa, imemshupaa. Mdogo wangu mwenyewe hajaniambia. Alafu mtu mwingine anakuja kuniambia. Mdogo wangu sangeshaniambia.
Pita.
Hey, Samba. Kwema.
Wema kabisa.
Mambo anasemaje?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Naona umetulia mwenyewe, umetulia tuli.
Nimetulia bwana, sitaki shida na mtu.
Meji yupo?
Hayupo.
Ah! Anakaaje mida hii ndani? Mida yao wanataka mida ya kuparuza hii. Mida ya msasa wa chuma hii. Ya lazima waingie kwenye mtao. Sasa ndugu yangu, kila siku nakwambiaga mke wako anadanga, mke wako anahangaika, mke wako ananyevua nyevua, mke wako hajatulia, lakini wewe unielewi. Sasa mimi leo nimemuona kwa macho yangu, kwa macho yangu mimi nikamwangalia pale mke wako kasimama na mwanaume, kamkumbatia, kampiga bonge la denda mpaka denda lingine likamwagika chini. Na nenda kukwambia bado halijakauka. Nikasema ngoja nifanye mpango mmoja kwa ushahidi. Nikampiga picha, nikampiga picha na ushahidi wa kutosha na picha zake huko.
Ndugu yangu Masantula, jirani yangu, nishakwambia nakuheshimu. Mbona unakuwa mnafiki? Hii, yani unaona vile vyote ulivyoniambia haitoshi, unaamua uje kunikashifu.
Umekuja na picha kwa macho gani niliyokuwa nayo? Mbona kuwa mnafiki? Kwani una kazi ya kufanya ndugu yangu ikakufanya uwe bize? Ikakuingizia kipato kuliko kufuatilia ndoa za watu? Mimi labda tu nikwambie kitu kimoja. Labda kama una mipango mimi nimwache mke wangu, unataka kutufitinisha. Mimi mke wangu simwachi kwa sababu nampenda, na hiyo kitu kaa usahau kabisa katika maisha yako.
Sasa mwanangu wewe nifanye nini mimi? Nikusaidie vipi? Au nataka mpaka siku nije niwabebe sasa nimekuta mke wako yuko mama na mwanaume yuko mama, basi ndio nije hapa sasa uanze kupapasa, mwanaume mpapase na mwanamke mpapase, ndio unajua sasa kumbe kulikuwa kuna jambo linafanyika, si ndio?
Bwana ndugu yangu, ondoka bwana. Tulia kwako. Mbona unafuatilia ndoa za watu? Tulia kwako mzee. Mimi sitaki shida na wewe.
Jamani.
Unaacha kufanya kazi zako unafuatilia tu mke wangu. Mbona unafuatilia tu mke wangu? Ondoka bwana. Ondoka bwana, nitakupiga sasa hivi.
Picha hizi ninazo.
Ujinga ujinga tu hapo. Unafuatilia ndoa za watu jamani. Sasa mtu ana nini? Eti anakuja tena bila aibu, eti nina picha sasa, nina picha. Picha mimi naonaje jamaa watu vile Mungu. Diana. Diana. Njoo tuzungumze. Kwa nini watu wanakusema vibaya? Kwa nini watu wanakuzungumzia vibaya wewe? Watu wanakuja wananiambia Diana anakuchiti, Diana una tabia mbovu, anakuona huko anafanya mavitu vya ajabu. Kwa nini lakini unanifanyia hivyo Diana? Mimi naumia, nakupenda Diana, naumia. Kwani unanidhalilisha mke wangu? Kwa nini kila siku wewe hakuna mtu mwingine anayezungumziwa? Kwa kipi hasa ulichokuwa nacho mke wangu?
Ndio ulichoniitia.
Hili sio jambo dogo mke wangu.
Umeshuhudia, umeona, umeambiwa, uliambiwa na nani? Mwanamke, mwanaume?
Diana, watu wanakuja kuniambia tofauti tofauti. Haya, bora ningeambiwa na wanawake ungesema labda wananitaka. Wanitake kwa kipi? Kipofu na anatakwa jamani, anatakwa kwa kipi kipofu anatakwa? Haya, hao wanaume mimi wanataka wanifanye nini? Mpaka useme wanakuja nao kuniambia wanataka wanifanye nini jamani? Jinsia zote mbili wananiambia kuhusu wewe mke wangu, mbona unakuwa hivyo unanizalilisha mimi?
Ah, babu, mimi sielewi chochote. Yaani unachoniambia hata sielewi. Alafu sikia nikwambie. Unajua tukio umeumwa sijui nani kakuroga. Umeumwa unajua una tatizo sana. Yaani unagubu wewe mwanaume, unagubu. Yaani umenitoa kule mimi nimeacha kazi zangu unakuja hapa unaniambia vitu ambavyo hata mimi sijui. Umeambiwa. Subiri siku ukiona ushuhudie ndio useme nimekufumania au nimeona. Unaambiwa.
Diana, unakosea hivyo mke wangu. Serious unakosea. Usijivunie uzuri uliokuwa nao Diana. Mimi nakwambia kabisa, walikuwa wazuri wangapi? Walikuwa masista du wangapi? Sasa hivi wako wapi? Wako wapi? Kuna mtu alikuwa mzuri hapa zaidi ya Mariam. Sasa hivi yuko wapi mama yake na Nabii Isa Yesu? Yuko wapi? Walikuwa wanawake wazuri warembo duniani. Sasa hivi duniani tunapita mke wangu. Linda ndoa yako, nipende basi mume wako. Mbona unakuwa hivyo?
Basi nimekuelewa, tufanye hivi. Naona unaanza kunipa mahubiri, Injili, Methali na Nahau, mimi sitaki. Uzuri sijui walikuwepo walipita, mimi hata yanihusu. Fanya hivi. Ukiona umechoka sana unaweza ukaniandikia hata hapa afu ninywe chai.
Nimefanya kosa kukwambia hivyo Diana?
Auoni kosa hapo? Yaani wewe umeambiwa, hujashuhudia. Je, siku ukishuhudia kweli wewe ni mwanaume? Mwanaume umeambiwa. Mwanamke naye akiambiwa, wanawake ndio unasikiaga wanaambiwaga kwamba afu mwisho siku wanatoka wamepanic. Wewe ambaye ni mwanaume na korongo lako umeambiwa maneno ambayo hauna uhakika nayo. Wakati mwingine bado unasumbua. Alafu ukiwa huna pointi, hauna mada za muhimu, wewe jilaze hapa, waza shida zako, usinichanganye kabisa. Yaani usinichanganye ukanivuruga. Waza shida zako.
Diana, nimekosea mke wangu. Kweli nakupenda, lakini kwa hivi jamani, unafanya vitu vya ajabu nakwambia.
Mimi hapa stoki. Yaani naganda kaa gundi. Wao nani wale vitamu pekee yao mjini hapa? Angalia angalia tu. Wao nani wale vitamu pekee yao mjini? Wao nani? Wao nani? Jitu lenyewe halieleweki, jitu lenyewe halioni. Ukiambia bwana mke wako anagawa huko jamani kama njurugu. Ah, elewi. Mke wako anagawa kama msusa huko jamani mtaani, halielewi. Sasa wewe utaeleweshwa vipi mtu wenyewe uone afu unaeleweshwa utaki? Ah, na mimi ngoja mimi siachi. Mimi naelewa. Ah. Shemeji. Na shida kidogo, njoo bwana. Njoo. Njoo kaa. Unajua wewe shemeji yangu bwana. Unajua gani shemeji nakubali. Njoo bwana.
Bali watu waga mnafiki.
Ah bwana. Na wapi bwana, mimi sina kuona. Naangaliaga tu mimi mwenyewe sasa kwenye mtu. Kwa hiyo kama pita pita hivi. Unajua bwana shemeji bwana, maisha mengine bwana unaweza ukakaa upo upo tu afu uelewe. Unajua tuache masiara. Mungu amesema msema kweli ni mtu wa Mungu. Ukiona maisha yanaendelea na bado kuna watu ujue, yani ukiona sasa tu mwanangu mwingine anakuambia ati oh, vipi mambo, ukimjibu poa mzima wewe. Sasa ingekuwa sio mzima ningekujibu, singekuwa nishakufa. Ukiona hapo mimi mzima.
Hayo ni mambo ya Uswahili.
Sasa
Ehe.
so, tuache masiara. Bwana mimi sipendaga sana kuzunguka shemeji. Hangaika. Nakuelewaga wewe. Nakuelewaga mimi, nakuelewaga. Nakuelewaga hatari.
Kama ulikuwa unanipenda kwa nini ulikuwa msinichi?
Na kusinichi wapi? Mimi sikuwa natakisha kibeti, naona kabisa kama mtaelewana, mtagombana kidogo. Mimi sasa lazima nitikise tikise viberiti kwanza angalie. Unajita 45?
Kwa hiyo ulikuwa unataka.
Sana.
Sasa hataki kwa njia hiyo babu. Hey, ungeongea tu.
Ah?
Kizuri kila kwa jirani yako. Kizuri kila na mwenzio.
Umeona? Ah, sasa bwana, sio nishakwambia sasa mwenyewe ni wewe. Nishakuelewa. Unajua bwana, kikaa hivi nakumezea mate, kila siku nakumezea mate. Na meza mate mpaka nafika kipindi mate anakuwa ugwadu. Na piti.
Kwa hiyo leo umeona gia yako ni nzuri
Ah, unajua bwana, ulimi hauna ulimi bwana. Sasa unashangaa. Kwa vitu vingine simple tu.
sana.
Kwa tunafanyaje? Tunasema basi.
Sasa hivi nikupe. Ah, wewe usubiri sasa nishakukubali sasa ratiba yako ipo tulia.
Lakini fresh.
Fresh kwani shida iko wapi? Vizuri kila la mwenzio.
Hilo nalo neno. Basi
Nini? Wewe subiri ratiba ipo.
nijichelewesha muda mrefu. Kumbe bado Mbeya. Maji malaika. Kazi zimechanguka. Weka mkaa, weka kuni, chochea. Kumbe maji ni moja tu. Maji yakaisha. Ilikuwa 2000 maharage robo. Wakati kumbe mkaa ujelo. Kwa ajili tu maisha yanaendelea.
Oh, ndio ndio. Haya, mimi nimetoka Amerika, nimekuja hapa kwa ajili ya mambo ya hapa na pale wa Tanzania au Afrika, Waswahili tunanyongwa nyongwa sana. Sasa nikaona hakuna matata, mimi niweze pate mwanamke wa kuweza kunipeti peti, kunibosti bosti. Kaona hakuna matata, nione Zena nipate tapata mwanamke.
Bosi mbona yupo tu mwenyewe tu.
Oh, haina matata hao. Gentleman. Ah, you do surprise the fanya hivyo. Fanya hivyo aweze kufika, mimi aniondolee shida. Karibu maji, maji. Karibu maji. Oh, Amerika. Ah, ni mweupe au mweusi?
Bosi tangia mtume.
Rangi nyeupe.
Yupo.
Okay, thank you very much. You focus you. You life brings the you